Lakini watu wanasema kwamba Harmonize hana shukrani
Wewe unataka akushukuru kwa lipi?
kwa vile vitu ambavyo
Aliyesema ni wewe. Mimi sijasikia mtu aliyesema, aliyesema ni wewe. Wewe unataka
tumeona kwenye comment za mashabiki mbalimbali wanasema Harmonize hana shukrani kwa hivyo vitu.
mimi nakuuliza, wewe unataka Harmonize akushukuru kwa lipi? Harmonize akushukuru wewe kwa lipi?
Kama sasa Diamond kamsaidia akamfikisha mpaka pale alikuwa watu hawamjui.
Amshukuru kwa lipi? Acha hizo bwana. Kumbe na wale wale wale. Eh? Mjivi kwa sasa kwa anafanya biashara. Sasa kwa anataka anafanya biashara. Na ni kwa nini alimwambia lete mkono tushindane? Lete hapo unataka amshukuru kwa hilo? Kwamba lete mkono tushindane. Uniwezi kwa serikali, unizidi, uniwezi kwa hela, uniwezi kwa umaarufu, uniwezi kwa nini? Lete mkono tushindane. Unataka amshukuru kwa hilo? Ukitaka upewe shukurani, tenda wema na umalizane na mtu vizuri. Utapewa asante. Sio utende wema alafu umalizie vibaya bado unataka upewe na shukurani. Hakuna upumbavu huo. Tenda wema, malizana na mtu vizuri. Ule wema wako uonekane hasa, usiutie dosari wema wako. Sio utende wema alafu utie dosari bado unataka ushukuriwe, wakati ile dosari ishapoteza ule wema wako wote.
Lakini watu wanasema mbona Rayvanny yeye halalamiki?
Kwani mara ngapi Dynamo anataka Harmonize apotee? Si hapa juzi Harmonize amesema. Wangapi anachukua wasanii wake aenda kuwatia maneno wamseme vibaya, akiwadanganya nitakusaidia. Lakini baada ya hapo ako Ibra yuko wapi? Angela yuko wapi? So amepotea. Anayewapoteza ni nani?
Kwani wale Ibra na Angela ni Diamond ndio kafanya hizo fitina mpaka waondoke?
Kama kweli yeye anasapoti, mbona hajawahi kuwaita kuwapa interview wakati wako Konde Gang? Wanasubiri mpaka atoke Konde Gang ndio awaite awape interview ya nini? Kama sio unafiki. Huo ni unafiki. Unafiki tena ni unafiki. Wewe kama kweli una support, wewe ni chombo cha habari, muite Ibra Ibra njoo tufanye interview wakati bado Konde Gang. Alafu Ibra amwambie Harmonize, bwana naitwa Konde, naitwa Ufotokopini nikafanye interview. Aone kama Hamu atakataa. Lakini hajawahi kufanya, anasubiri watoke ndio awaite. Hapa nafasi ya kuwajaza maneno. Au sema hapa amwambie asante kwa lipi? Na wale wote wanasema kwamba anachukua ni wapumbavu tu, hawajui. Hawajui. Au wamekaa kimsaada msaada na kuomba msaada basi.